Aitũ mũriega? Mwathani agocwo. Ngai no mwega ende ciothe. Haya, asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi. Tumefika hapa Murang'a, tumefika hapa Kigumo, tumefika na huku kwenu Muthithi. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa kanisani. Nimetamani sana kufika sehemu hii na Mungu amenijalia leo nimekuja. Nataka niwaambie asante sana. Nimefika hapa kwa mwaliko wa kanisa letu la hapa ili tuweze kushirikiana kwanza kwa ibada na jambo la pili kwa kazi ambayo mmetuitia ya ujenzi wa kanisa lenu hapa Muthithi, hasa headquarters, mahali askofu atakuwa anawahudumia. Asante sana kwa ile kazi mnafanya. Tumesikia historia ya kanisa hapa, bidii mumeonyesha, kazi nzuri mmefanya, makanisa mumeongeza mpaka sasa. Tumeambiwa na mwenyekiti wa diocese hii mko na kanisa 60. Nataka niseme pongezi kwenu. Nataka pia niwashukuru kwa sababu ya kuwa washirika wetu. Sisi tuliopata nafasi ya uongozi tunatambua ushirika wa kanisa. Yale mambo mnafanya kanisani, kuwaweka wananchi pamoja, mnatusaidia kusimamia mashule, mnatusaidia kusimamia mahospitali na kazi nyingine nyingi. Tuko na viongozi wengi ambao ni washirika wa kanisa hii, wanatusaidia katika sehemu mbalimbali, miradi ya serikali, miradi ya maendeleo. Mimi nataka niseme kwa niaba yetu sisi wote, mnatusaidia kazi ambayo ingekuwa yetu, na tunawashukuru sana. Thank you very much for going the extra mile to support the work of the state and government in making sure that we all move our country in the right direction. Nataka niseme mimi ni rafiki mkubwa sana wa AIPCA na nimeshukuru. Mungu amenibariki wakati nimekuja katika nafasi ya uongozi, nimebarikiwa na marafiki wengi, na rafiki mmoja ambaye nimebarikiwa nayo ni kanisa la AIPCA, na tumekuwa na ushirika mkubwa katika mambo ya ujenzi wa kanisa lenu, mambo ya uongozi ya kanisa lenu, na mimi nataka niwaambie pongezi kwa sababu tunaona kanisa la AIPCA ikipiga hatua baada ya ingine. Nataka niwahakikishia kwamba we will support you. We will support the AIPCA Church. We appreciate ama tuko na shukurani kwa sehemu na mchango ya AIPCA kwa kupatikana uhuru wa taifa letu la Kenya. This church is the church among the only churches that participated in the independence of our nation. Na hiyo uhuru tulipata ndio imetupatia nafasi ya kujisimamia na kufanya yale mengine yote tumeweza kufanya kama Wakenya kupitia serikali yetu ambayo tumechagua. Nataka nitambue contribution ya AIPCA, na tayari nimekubaliana na viongozi wenu kwamba sisi kama serikali kuna wakati na inafika hivi karibuni ambayo tutatambua mchango wenu kwa uhuru wa taifa letu la Kenya, na pia tutarekebisha yale kanisa hili la AIPCA Lilipitia kwa mikono ya wakoloni. We will correct it. Tumekubaliana? Tutaisahihisha na tutatafuta namna, tutakubaliana na viongozi wa AIPCA vile sisi kama serikali tunaweza kusahihisha makosa ilitokea pale mbeleni, ili kanisa la AIPCA ipate msaada wa serikali, kwa sababu hii kanisa ni kanisa ya mahasla. Hawana mamishonari, hawana wamishonari, hawana usaidizi wa kutoka mahali popote. Mambo yao tu ni kuhustle hapa na kujipanga. So tunawatambua sana. In fact, you as a church are a great inspiration to us as a people and as a nation, that it is possible to build a whole huge church like AIPCA from the scratch by the effort, the commitment, and the contribution of ordinary people. So tunasema asante sana, na tutaendelea na ushirika pamoja na nyinyi na kazi zote mko nazo, mtuhesabu kama marafiki wenu na mtuhesabu kama vile GS amesema, tukija kanisa la AIPCA siku hizi tunajihisi ni wenyeji. We have become members of this church. Na niliwahi kumwambia askofu kama kuna sehemu kwa katiba ya AIPCA mtu amekuja kanisa mara nyingi anaweza kufanyika memba, ingine ningepitia. So otherwise, asante sana kwa kutukaribisha hapa Muthithi. Asante sana kwa kutukaribisha hapa Kigumo. Mimi tu nataka niwaambie neno moja kwa sababu askofu amesema Mungu hawezi kusahau mambo mazuri tunayatenda. Ya? Na Wagalatia 6 na mstari wa 9 inasema, na msichoke kutenda mema, kwa sababu kwa muda mtapata reward, si ndio? So pia nataka niwaambie ninyi nyote ya kwamba let us continue to build friendship, na nimalizie kwa kusema ya kwamba mambo tu mawili. Jambo la kwanza, tusaidiane katika kujenga umoja. Mkituona kama chama ya UDA tumejaribu kujenga daraja za urafiki na undugu na umoja na Kenya mzima. Mliniona juzi nikiwa huko Nyanza. Ni kwa sababu kwa muda mrefu siasa imeendeshwa ya kutenganisha ama kutenga Wakenya wengine. Tunataka kuondoa hiyo siasa kwa sababu neno la Mungu linatukumbusha kwa Zaburi 133 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, how good and how pleasant when brethren dwell together in unity. Ya kwamba Mungu anafurahishwa wakati tukiwa na undugu na umoja. Alafu Mathayo 5:9 ikasema, heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. So we are on a mission to unite this country. Na maombi yetu ni kwamba siasa ya Kenya iwe ni siasa ya kuunganisha watu, kuunganisha Wakenya. Tusikubali kutenganishwa na vyama ya kabila hii, kabila ile. Tusikubali mambo ya migawanyiko na chuki, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu tugawanyike. Ni mapenzi ya Mungu tukae pamoja. And that is what we are pursuing. Na tunawaomba kama viongozi wetu wa dini na kama Wakristo, muombee taifa letu iwe ni taifa ambayo tutaishi kama ndugu na dada, hata katika mashindano ya siasa tuweke mashindano katika kiwango ya chama ya kitaifa ambayo haitatugawanya kwa misingi ya kabila hii na kabila ile. Na mimi ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia tukienda mbele tuweze kuziunda vyama ambazo zitawaunganisha Wakenya na tuziondoe vyama vya kona hii, kona ile, kabila hii, rangi ile, ili tuweze kuishi pamoja vile neno la Mungu linatufundisha. So nataka niseme asante sana, na mkisikia mambo ya bottom up, nimeona watu wengi wameongea bottom up kabisa, wameelewa. Mjue bottom up iko kwa Biblia. Iko kwa Biblia. Ukisoma Zaburi, Psalms 113 na mstari wa 7 na 8 ni bottom up. Unasikia? Ukisoma hapo inasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Wale watu wako Mungu anawainua. Sasa hiyo ndio bottom up, ndio tunapanga. So tunaelewana watu wa Muthithi, tunakubaliana, si nyinyi ni Wakristo na tunakubali bottom up kwa sababu iko kwa Biblia, namna hiyo. So sitaki kusema kuzidi hapo, nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa. Tuko na viongozi wengine wengi, lakini tuko na nyinyi leo mpaka jioni. Mkitupangia mahali ya kulala pengine tutalala. Wacha tu niwaonyeshe. Huyu ni Mheshimiwa Gakuya. Simama mheshimiwa. Huyo Mheshimiwa Gakuya ni wa huku kwenu, lakini ni mbunge wa Nairobi kule inaitwa Embakasi North. Huyo anaitwa Rigathi Gachagua, ni mbunge wetu wa kutoka kule Mathira. Huyo ni wa hapa, Alice ameshaongea. Na huyu kijana Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni mbunge wetu wa hapa Kiharu. Na mumeonyeshwa Secretary General wetu ni wa huku Kigumo, ndio katibu mkuu wa hii chama ya Wera ni Wera, na kuna wadosi wengine wengi huko, lakini tutaongea tukiwa nje. Nataka nimshukuru mrembo wangu Wangechi. Huyu Wangechi ameongea vizuri sana, na naona pia ako na sinema, anatengeneza sinema yake hapo. So na nimeambiwa mama ya huyu Wangechi anamsomesha na anafanya kabiashara kadogo, so nitamuongezea 100,000. Ule mama yake alienda wapi? Ndiye asaidie huyu Wangechi. Kiingereza yake iko mzuri sana. Ni mrembo wa kujipanga. Alafu mambo hiyo ingine tutaongea mbele. Sawa? Thank you Wangechi. Asante sana. So kwa sababu sasa tuko na shughuli ingine, tunaenda kanisa lingine na tuko na nyinyi siku ya leo. Nataka sasa tufanye kazi ile askofu na chairman walituitia.